Karibuni sana kwenye ibada ya leo, Jumapili nzuri ambayo Mungu ametukirimia kwa utukufu wake. Haleluya. Mimi kama pastor naheshimu imani yako, naheshimu ulivyokuja kwa sababu unampenda Mungu. Jinsi ambavyo umechukua muda wako kutenga kwa ajili ya Mungu. Kuna sehemu nyingi sana za kwenda, lakini wewe kipekee kabisa ukaona niende kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo mbingu inafurahia hilo. Muda ni imani. Haleluya. Yaani muda ni imani. Kuchukua muda wako kupeleka sehemu ni imani. Kwa hiyo umetenga muda kwa ajili ya Mungu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Kila siku kuna somo nawafundisha. Nataka niseme niweke sawa kabla sijaanza somo. Unapokuwa kwenye huduma prophetic ministry, huduma hii, mimi ni pastor. Sawa? Ila huduma hii nakiendesha kinabii. Kwa hiyo ni prophetic. Unapokuwa kwenye huduma ya prophetic ya kinabii, mara nyingi level yako inakuwa sio ya kurogwa. Sawa? Yaani mtu aje akuroge, akuue. Sio level yetu. Level yetu unapambana na roho kwa sababu wewe ni roho. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine unaweza ukawa unajua sana mambo ya rohoni kwa sababu you are spirit. Wewe ni roho. Kwa hiyo yule atakayekuja si anaweka kimchanga kwenye ofisi yako, si anaweka kinini, anaweka nini, au sio level yako. Yeye anaweza kutumika tu kwa sababu ana ile roho. Yaani kuna watu ambao wamepita level ya uchawi wa matunguri, wa manini, yani level hiyo wameshapita. Kwa hiyo yeye anatembea na ile spirit ndani yake ya uchawi. Yaani unamkuta mtu ana irizi, hana chochote, ana. Lakini ile roho ya uchawi iko ndani. Na kuna wengine unakuta ni watu lakini sio watu. Ninamaanisha nini? Unaodili nao wewe. Yaani hapa anakuja mtu kwako, alafu huyo mtu roho yake haipo kwenye mwili huo. Yaani kwenye mwili huo kuna jini. Kwa anakuja kukuattack kama roho, sio kama mchawi. Kwa hiyo nyinyi hamtakufa kwa ajali, hamtarogwa. Wewe deal na kujua mambo ya rohoni, uzuie mambo rohoni. Karibuni sana. Tuna somo la leo, ni somo lile la wiki iliyopita. Tulijifunza somo linasema Mungu anaongea na sisi kupitia watu. Yaani Mungu anaongea na sisi kupitia nini? Kupitia watu. Ndio jambo ambalo tulijifunza wiki iliyopita. Na ndio somo ambalo tuendelea nalo leo, tunamalizia siku ya leo. Kuna jambo limetokea, nimeliona kwenye wiki kwenye mitandao. Nimeliona kwenye mitandao. Habari ya Pastor Tony. Habari ya Pastor Tony kwamba Pastor Tony, mke wa Pastor Tony ameeleza kwamba gesi ilisha kwao, Tony akawa hana hela, pastor akapuliza ile gesi. Gesi ikapatikana. Watu wakaamka na yao. Huyu kachomoka na hili, huyu kachomoka na hili, huyu kasema hili, huyu kasema hili. Jamani, msiwe kwenye mkumbo wao watu. Ukiwa kwenye kanisa lolote wanamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lazima miujiza ipo. Lazima miujiza ipo. Na kama kuna miujiza haipo, basi wewe uko sehemu ambayo sio sahihi kabisa. Kwa sababu Yesu ni muujiza. Alizaliwa kimuujiza na aliondoka kimiujiza na ametupa nguvu zake kimiujiza. Kwa lazima miujiza itendeke. Hebu fungua kitabu cha Yohana dakika moja, alafu tunarudi kwenye somo kwa sababu hili jambo nimelishangaa kweli kweli. Fungua Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12. Karibu.
Yohana 14 mstari wa 12 unasema, Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye hatazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Haleluya.
Amen.
Anasema yeye wamwaminio watafanya kazi kubwa kuliko atalizozifanya yeye. Sasa unaweza ukashangaa, watu wanashangaa gesi. Jamani, gesi.
Apostle mwingine aliishiwa mafuta na gari yake. Wanamwangalia waumini wako kwenye gari. Akatia maji, akafika Dar es Salaam. Ayo Babalola alifyeka msitu kwa mkono na ukawaka moto. Uebert Angel ameanunua Lamborghini bila hela, imeswap kadi, haikutoa hela mara ya kwanza, mara ya pili katoa kadi na akanunua gari. Nini? Wasome habari, wafuatilie mambo. Jamani, tunamheshimu baba yetu wa kiroho anaitwa Moses Kulola. Hivi jamani, zile ndevu za Moses Kulola zilisimama zenyewe, alizitopisha. Na yule baba tunamheshimu sana. Kesi mimi hapa nilipo, hiyo miujiza midogo midogo. Kuna siku asubuhi nyumbani kwangu umeme umeisha, nina wadogo zangu pale nyumbani wanataka kwenda shule hapo nyumbani. Wananiambia kaka nani, umeme umeisha, tunataka tupasi. Simu sina hela. Ndio kipindi naanza upasta. Nilianza kunena kwa lugha, nikafika kwenye ile mita nikagusa hivi, ikalia na tukatumia umeme karibia siku 7. Sasa gesi. Yaani kuna vitu vingine si ni Mungu gani wanamwabudu? Mimi simjua huyo Mungu, mimi huyo Mungu simtaki wa kwao. Na kuna watu wengine wameokoka. Gesi. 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 Niko na mke wangu, gari imeharibika, haiwezi kutembea, sina hela mfukoni hata kuisukuma kuitoa barabarani. Nikamwambia Bwana Yesu, natamani gari ifike sehemu ya parking tu ipaki. Nikaigusa gari huku naomba, nikawasha gari, nikaiwasha, nikaipeleka sehemu ya parking, mpaka siku nimempa mchungaji Beni hiyo gari. Haiwezi kutembea tena. Imefika pale imepaki ndio kazima moja kwa moja. Haiwezi kusogea, haiwezi kwenda mbele mpaka siku nampa rafiki yangu mmoja tu mchungaji Beni. Miujiza. Wana wa Mungu. Miujiza. Nimepoteza wallet Mbezi Beach. Wallet yangu. Nikamwambia Mungu unahitaji wallet yangu. Ikakaa mwaka mzima sijapata wallet. Na kuja kupigiwa simu na mtu ananiambia nimeokota wallet kwa Kigamboni. Kwa sababu kwenye wallet kwa kuna kitambulisho kina ya mtu mmoja, Pastor Frank anamfahamu. Kwa sababu mara ya kwanza kabla tulikuwa tumia usajili wa Soprayer, kwenye wallet yangu kuna kitambulisho cha Pastor Prayer. Kilikuwa kina namba ya huyo askofu mkuu wa kipindi anaitwa Caleb. Wakampigia Caleb, bana, tumeokota wallet na hivi leseni, vitu vyote viko pale, na huyu ni pastor, tuipeleke wapi? Caleb akampa namba yangu. Jamaa akaja akaniletea wallet yangu pale, ina kila kitu. Huo sio muujiza? Hii saa yangu unavyoiona ilipotea katika mazingira ambayo sielewi. Mke wangu anajua. Najaribu kuonyesha vitu vidogo vidogo ambavyo muda mwingine mnashindwa kudili na Mungu, Mungu akawasaidia. Hii ndio vaa leo. Imepotea. Nikaitafuta nikachoka. Nikamwambia Mungu naitaka saa yangu. Ilimaliza miezi mitatu, nikaikuta kwenye kitanda cha mtoto imekaa. Iko pale. Nikamwambia hii saa imetoka wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine wewe mwenyewe unawezekana ukajizibia kwamba Mungu sio wa miujiza, usifanye hivyo. Shida ni nini? Toka mimba yako imeshikwa kwa mama yako, anaenda kwa waganga. Kwa akili zako ni za kiganga tu, kwa sababu umepelekwa kwa mganga mimba yako, ukafunguliwa kwa mganga, ulivyoamka unasikia tu habari ukiwa shule, bana jini, majini, majini yakikukamata, majini, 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 majini. Kwa hiyo akili zako ni majini, waganga, majini, waganga, majini, waganga. Haujawahi kusikia habari za Mungu na ushindi wake. Ndio maana leo hii ukitaka kusikia habari za majini ni mengi sana, ni watu wengi sana, lakini ukitaka kusikia habari za Yesu Kristo huzisikii. Sasa wana wa Mungu nisikilizeni, niwashauri kitu. Yesu ni miujiza. Kama kuna jambo lako halifanyiki, inafanyika. Hapa kanisani nimeshuhudia mambo mengi sana, miujiza mingi sana mikubwa. Hivi kuna muujiza kama mtu anakuja kanisani leo, ametokea hospitali, wamempima kila siku, alafu anakuja pale, anakuja hapo Unamuombea, unamuombea mpaka unachoka, unamwambia nenda hospitali ukapime tena. Anafika hospitali, anapima, anakuta na ujauzito, alafu anaambiwa ujauzito wako ni kujifungua leo. Alafu anajifungua mtoto wa kike, yupo mpaka leo. Kuna miujiza kama hiyo? Kwa hiyo asiwatishe mtu. We mwenyewe ni Yesu yuko ndani yako, si ndio? We ni mtenda miujiza, katende miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Usishangae, gesi kitu kidogo. Gesi. Gesi. Sasa ikiwepo miracle money, hela za maajabu, mimi hapa nilipo mpaka kusimama hapa, mimi mwenyewe muujiza. Yaani mimi mwenyewe kuwa mchungaji mpaka nakuwa hapa nilipo ni muujiza mwingine ambao mwenyewe namshangaa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, uko prophetic ministry, tegemea muujiza. Tegemea muujiza wako. Tuanze somo letu la leo. Mungu anaongea na sisi kupitia watu. Wiki iliyopita tukajifunza kwamba Mungu ameongea na sisi kupitia watu, tukajifunza sana, lakini tukajifunza Mungu anaongea na sisi kupitia kitabu chake cha Biblia. Sasa leo tutajifunza jinsi ambavyo Mungu anaongea na sisi kupitia kitabu chake hicho cha Bible. Tufungue kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16.
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki.
Haleluya. Kila neno lenye pumzi ya Mungu. Kila neno lenye pumzi ya Mungu. Neno lenye pumzi ya Mungu ni neno lipi? Neno lenye pumzi ya Mungu ni kitabu hichi, kina pumzi ya Mungu. Kwa sababu watu wengi waliandika kitabu hichi hawakukiandika kwa akili zao. Waliandika kwa kuviviwa na Roho Mtakatifu. Akawavivia na wakaanza kuandika walichokiandika. Fungua kitabu cha Kolosai 3:16, alafu ndo tuweze kwenda huko chini. Nasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana neno la Mungu na kuonyana kwa zaburi. Kwa nini? Kwa hiyo leo mimi nitafundisha jinsi ambavyo wewe unaweza ukaitumia zaburi. Lakini nitafundisha taratibu vitu vingine, kwa sababu muda mwingi watu wengi wamekuwa wakisoma vitabu lakini hawajui wanasoma nini. Kwa hiyo kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni. Unapochukua kitabu cha Zaburi unaanza kukisoma, kinakufundisha nyimbo za Daudi, habari za Daudi na methali za Daudi. Sasa wewe inakusaidia nini? Inakusaidia na wewe kuwa na zaburi yako unapotaka kutembea, kwa sababu wewe mwenyewe una uwezo wa kuwa na zaburi kwenye maisha yako. Mtu ataniambia, "Pastor, hiyo zaburi inapatikana vipi?" Zaburi inapatikana hivi. Nafikiri nyinyi wengi mmeshawahi kuomba kwa muda mrefu. Kuna muda unaomba mpaka unajisikia maneno yanakutoka ambayo huwezi kuyaelezea. Unaweza ukajikuta ukaanza kusema Yesu nakupenda, wewe ni mfalme. Ukakumbuka mambo ya zamani ambayo Mungu alikutendea, ukayatamka, ukatembea, ukaprofesai, ukatoa unabii kuhusu kesho yako, ukatamka mambo mengi sana kuhusu kesho. Hiyo ni zaburi. Lakini msingi wake unaopata kwenye Bible, kwamba wewe kumbe Mungu anakueleza kwamba Daudi alikuwa na zaburi aliyovuviwa na Mungu ili aiandike, ili na wewe upate mwongozo wa kuwa na zaburi yako. Naamini ushakuomba. Umepanga kuomba kwa kusema maneno fulani, lakini ukifika pale unajikuta yale maneno uyasemi, unasema maneno mengine kabisa. Zaburi. Kwa mfano, mimi naweza nikaenda kuomba, na wakati naanza kuomba Mungu ananipa picha ya maisha yangu ya nyuma, nikaanza kumshukuru Mungu kwa kunitoa kule. Maneno yanayonitoka yale sikuyapangilia kuyasema. Mwisho wa siku nitaongea zaburi yangu sasa, na nina uwezo wa kutunga zaburi yangu na nikairudia mara kwa mara kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mjua wengi tumetoka kwenye makanisa kama ni ya kilokole, tulishafundishwa kwamba kuomba ni tunaenda vitani. Kwa hiyo ukienda ni rakashanda rakashanda rakashanda, mkichoka mnakunywa maji, mkimaliza mnaondoka. Mungu ameongea na wewe nini? Amekujibu nini? Majibu huna. Lakini unapokuwa mtu wa Zaburi ni mtu ambaye Mungu ataongea na wewe. Mungu ataongea na wewe kwa njia ipi? Umejua unapokuwa unaomba kuna muda ambao umejua kuna mawazo na kuna fikra, si ndio eh? Mawazo ni kile ambacho unakijua unakikumbuka kumbuka kwa sababu kilipita kwenye maisha yako, au umeelezwa unakiwaza jinsi ya kukifanya. Lakini fikra ni kama wewe ulivyokaa hapo kwenye kiti unaanza kuwaza, Pastor, inaonekana suti imemkaa, alafu nasema mbona hizi taa zinawaka sana, lakini mziki huu kama ulikuwa unalia unakwaruza kwaruza, lakini hivi mimi yani ni vitu ambavyo fikra huwezi kuzizuia. Unaweza ukazuia mawazo lakini sio fikra. Eh? Unaweza ukazuia nini? Lakini sio nini? Sasa unapokuwa umeruhusu fikra zile, ndio wakati huo Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia hiyo fikra. Kuna mtu ukumtegemea kabisa. Ukumtegemea kabisa. Unaanza kuwaza, hivi Juliet hivi yuko Morogoro eh? Nilikuwa nataka mbegu za papai pale Mzumbe. Yaani wazo limekuja la kulima papai. Lakini unamkumbuka Juliet yuko Morogoro. Alafu unakumbuka kwamba yuko Mzumbe. Alafu unasema namba yake nitapata kwa nani? Nitapata kwa Kabufu. Alafu unamaliza maombi, unamtafuta Kabufu, nipe namba ya Juliet. Unampigia Juliet anakuambia mbegu za papai zilikuwepo tena sasa hivi za kisasa. Unaona hiyo channel inavyokuja, ni Mungu anaanza kuongea na wewe. Lakini kwa sababu ulikuwa kwenye Zaburi au ulikuwa kwenye rakatapa rekerere rada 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 rada, maombi hayo yanafaa, lakini ni muda wa bato, kwa sababu kwenye dunia hii kuna muda wa vita, lazima uombe hivyo. Lakini kuna muda ambao wewe unataka kutengeneza maisha yako. Ndio maana walokole wengi ni maskini, kwa sababu hawajui kutumia hichi kitabu kwa ajili ya kupata chochote. Kwa lazima uwe mtu afanya nini? Wa Zaburi. Mtu wa Zaburi. Unasema na Mungu. Unasema na Mungu. Haleluya. We mwenyewe unajua sehemu ambazo Mungu amekutoa mpaka unafika hapa, umri wako. Unajua, sio kwamba hujui. Unajua umekutana na vita ngapi ukazishinda. Unajua vizuri sana. Unajisahaulisha. Unajua mbele yako kuna nini. Unajua. Unajua. Kwa hiyo hiyo ni kitabu cha nini? Cha Zaburi. Lakini anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Katika hekima. Huwezi kusema una hekima kama hujui kusoma Methali. Yaani ukimkuta mtumishi yote wa Mungu au mtu mzima ambaye ametulia, kitabu cha Methali ni rafiki yake. Kwa sababu kwenye Methali ndio kuna maisha. Mtu yoyote anayesoma kitabu cha Methali, anayejua Methali, ni mtu ambaye ana uwezo kujua anakoenda. Ukichukulia methali tu za duniani za kawaida, utasikia kauli zao. Atakacha uvunguni ni methali ile. Watu wazima wanajua kwamba mimi nataka hichi, no matter mazingira, no matter matusi. Kwa hiyo kwenye Bible unapokuwa ni mtu wa kusoma methali, lazima itakusaidia wewe kuwa na hekima. Na mtu yoyote ambaye asome methali, hekima kwake ni fumbo. Hivi mimi nikisema kwamba nimekuwa, mtajua nimekuwa kwa sababu nina mvi? Au kwa sababu nina miaka mingi? Hapana. Kukua kwangu mtajua pale mtakapoona mimi mwenyewe ninajua ninakoenda. Ninajua nimshirikishe nani kwenye safari yangu. Najua nimwache nani, nimwache nani. Najua nishirikiane na nani nifike safari yangu. Najua ni muda gani nizungumze, ni muda gani nyamaze. Najua niishije. Najua nile nini. Najua nifanyeje. Huo ndio utu uzima.
Huwezi kuwa mtu mzima, mtu amekutukana pumbavu, na unaitikia pumbavu sana, tena wewe ndio pumbavu, tena wewe ndio mjinga, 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 mjinga. Huyo hujakuwa bado. Mtu mzima umetukana pumbavu, unajiuliza ndani yako, mimi ni pumbavu? Mimi sio pumbavu. Amekwambia huna akili. Mimi sina akili, nina akili. Unanyamaza kimya. Utu uzima huo. Mambo ambayo hayakuhusu unayaacha yanapita. Wewe unajua safari yako. Unajua uongee nini wakati gani na wakati gani unyamaze. Kwa sababu ya methali, unasoma methali. Kwa hiyo wana wa Mungu, hebu fungua kitabu cha Methali. Tutarudi hapo, lakini tutarudi kwenye hili somo. Kwa hiyo baadaye weka alama. Methali 18 mstari wa 21.
Methali 18 mstari wa 21 unasema, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi.
Haleluya.
Amina.
Huu ni mstari ambao kila mtu mwaga na usoma, hata nyinyi mnausoma, kwamba mauti na uzima viko katika nini?
Uweza wa ulimi.
Uweza wa ulimi. Sasa mtu mwenye hekima anatumia hiyo kujua kumbe mimi ili nife ni kinywa changu, ili niishi ni kinywa changu. Unajua kuna watu wanaishi maisha magumu kwa sababu ya ujeuri. Mnajua hilo? Na maneno ya kuongea ovyo ovyo tu anaongea. Mongo mongo lele. Kwa hiyo watu wanakukimbia, watu wanakuacha kwa sababu umeruhusu msiba kwenye maisha yako. Umeruhusu upuuzi kwenye kinywa chako. Lakini kuna watu wakiongea unatamani kukaa nao kwa sababu imebeba uzima. Kwa hiyo hekima itakusababisha uishi vizuri au uishi vibaya. Haleluya. Najaribu kukueleza kile ambacho kitakusaidia. Umejua tunaenda mbinguni, si unajua eh? Lakini unajisikiaje umefika mbinguni watu wanasimuliana, nilikuwa natembelea Lamborghini. Lamborghini ndio nini? Na umetoka duniani hapo. Eti gari inaitwa Lamborghini. Haisemi nilikuwa na baskeli ya Phoenix. Unakutana na Petro. Anakuambia unajua siku Roho Mtakatifu alipotushukia tulikuwa gorofani. Wewe unauliza gorofa? Hujawahi kulala hata kwenye gorofa. Ukizunguka huku unakutana na Kenneth Hagin. Anakuambia nimefanya kazi ya Mungu kibabe, nilikuwa nina hela, nimeacha huko urithi. Hey! Unasema sasa mbona mambo sielewi? Unakuja unakutana Benson Idahosa. Anakuambia mimi ndio mtumishi wa kwanza wa Mungu kuwa na TV na kutembelea Mercedes Benz. Hey! Unatafuta makabufu wenzao watu ukae nao ambao walitembelea baskeli na daladala. Kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Nilivyokuwa diwani, kuna mama akanifuata ofisini kwangu. Akanieleza, diwani, nimeshindwa kuingiza umeme nyumbani kwangu. Kwa nini? Nimeshindwa kwa sababu jirani yangu hatuelewani naye wala tuongei naye. Kwa nguzo ili nipate lazima isimame kwake. Kwa hiyo mimi siwezi kupata umeme. Watoto wangu wanasoma, kwa hiyo nifanyeje? Nikajua mama ana hekima na huyo baba mwingine ana hekima na wameamua kununiana. Nilichokifanya, niliondoka nikawasha gari, nikamwambia mama panda gari mpaka ile sehemu. Akaniambia ndio huyu mzee, ndio mwenye nyumba yeye. Nikafika. Yule mzee alipotoka ninamfahamu, ni kiongozi mzee, mtu mzima, ni kiongozi wa vyama vya siasa fulani. Nikamwambia mzee, nakupigia magoti, naomba unisaidie. Ah, mheshimiwa, amka. Nikamwambia sitaamka mpaka unihakikishie jambo langu. Jambo gani? Naomba huyu mama aweke nguzo ya umeme. Ah, mheshimiwa tutaongea. Nikamwambia hapana, sitanyanyuka. Mzee, nakuheshimu sana, wewe ni rafiki yangu. Alafu sikujua kama hapa ni kwako. Akanishika mkono akaninyanyua. Akaniita pembeni. Ah, mwanangu, sasa umefanya nini? Nikamwambia hapana. Nisaidie mimi, sio huyu. Nimepiga magoti. Akaniambia haweke nguzo kwa lini, lakini kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya huyu mama. Tulikaa pale kama saa moja tunaongea, mwisho wa siku wakasalimiana, wakasameana. Haleluya. Ni miaka mingi yule mama ana umeme. Kilichokosekana ni hekima tu. Hekima inatokana na methali. Habari ya mwisho, nazo nyingi. Siku moja nikapata kesi. Wamama wa mtaa fulani, mtaa hapo juu, wamenifuata. Wakaniambia kuna mama mmoja anawatangazia waume zao kwamba wametembea na mtu fulani. Kwa sisi wanawake kama 10. Kwa sisi ndoa zetu tuko kwenye matatizo.
Huyu baba tunataka atoke mtaani. Na huyu mama ni mke wa mtu anatembea na huyu. Tumetoka Stakishari wameshindwa kumkamata. Tumeenda huko wameshindwa kumkamata. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tukamfanyie fujo. Baraza la kata wameshindwa. Kwa hiyo ikawa ni fujo. Hey. Nikawaita ofisini kwangu, nikakaa. Nikaongea nao, walikuwa ni wengi, nikawapeleka kwenye hall, kulikuwa kuna kama kiukumbi. Nikawaeleza, hawanielewi. Na walikuwa na maamuzi ambayo sio sahihi, ni kujivunjia heshima na zile ndoa zingevunjika. Nilichowafanya, niliwapigia magoti wale wakina mama kuwaomba. Walikimbia wote, baadaye wakarudi. Ndio mara ya kwanza kuona kina mama walikuwa wamevaa hijabu, wakasema, "Pastor, hatujaona mtu kama wewe." Wakanifungulia hijabu. Niangalie na mimi, unanijua vizuri kabisa. Wewe unanijua vizuri kabisa. Lile jambo liliishia pale ofisini. Nikamfuata yule jamaa anaitwa Mua. Nikamwambia, nimekupa siku chache nikuone haupo kwenye kata ya Kipawa. Tembea na wake za watu kweli. Yule bwana akaenda kunishtaki Stakishari. Stakishari kumbe wanamtafuta, wakanipigia simu, bwana vipi huyu? Nikamwambia hifadhi kidogo. Ile biashara iliisha pale, lakini kwa hekima. Wala kina mama kama wangeenda zile fujo kwenye ndoa, karibia ndoa 10 zingekuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo hekima inatusaidia kuishi hapa duniani salama. Kwa lazima hakikisha unasoma kitabu cha Methali. Haleluya. Haleluya. Mimi ni pastor. Pastor Frank ananizidi umri. Kaka yangu pale ananizidi umri. Kwa hiyo pamoja ni pastor, lakini najua jinsi ya kwenda nao. Kuna mama zangu pale wakubwa wananizidi umri wengi tu. Kwa hiyo lazima nijue jinsi ya kwenda nao. Hata kama naonya, naongea nao kwa hekima. Hata kama wamekosea, siwezi kuwakemea. Siwezi kufanyeje? Siwezi kuwakemea. Siwezi kuwakemea hata siku moja. Naweza nikatulia hata wiki nzima kutafuta jinsi ya kuongea naye. Kaniumiza leo lakini katulia nyumbani. Siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya nne au nikaamua kunyamaza nalo tu, nikatafuta jinsi ya kujirekebisha mimi mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu I know hekima inakusababisha unakuwa mtu wa tofauti. Haleluya. Soma kitabu cha Methali ili uweze kuwa na hekima. Itakusaidia. Mtunzi aliyeandika Methali ni Mfalme Suleiman. Alimuomba Mungu hicho. Na baada ya kumwomba Mungu hicho, naye akatamani watu wengine waishi kama yeye, akaweka hekima yake kwenye Methali ili wapate Methali, waweze kupata ile hekima ya Suleiman. Ndio maana mwanamke uvunja mwanamke asiyekuwa na nini? Wamama au mje kusoma hata sehemu hiyo? Nisikie basi hata mkisema hilo. Nikaa ndoa zenu ziko kwenye matatizo kwa sababu ya kukosa hekima. Haleluya. Hey. Mtu mwenye hekima anajua yuko kanisani hapa kwa ajili ya nini. Lakini kuna mtu amekuja kanisani ajui kwa sababu ni Jumapili. Leo ni Jumapili, I say nimemiss Pastor Kenny. Haujui unachokifanya. Lakini mwenye hekima anajua kilichomleta hapa. Na hata akiwa kwenye ndoa anajua kilichompeleka kwenye ndoa. Hata akiwa kazini anajua nimekuja kufanya kazi kusaidia maono ya hii ofisi ili ikue. Asiyekuwa na hekima akifika anapiga dili. Hivi hapa naweza nikaiba nini haraka haraka niondoke? Hajui kwamba ameenda pale kwa ajili ya maono ya mtu fulani. Maono ya ofisi. Huko Airtel, maono ya Airtel uyajue, uyafikishe sehemu. Migogoro kila siku kwa sababu ya mtu amekosa hekima kujua yeye ni nani. Yaani ukikuta sehemu kuna mgogoro, jua kuna tumbafu moja lina hekima limeingia mle. Ukikuta kuna mgogoro tu, kama una hekima tulia kwanza. Usitatue tatizo. Tulia. Imenisaidia nilipokuwa diwani. Unakuta sehemu kuna mgogoro unafika, tulia. Kwa mfano kuna siku nimefika pale Majumba Sita, nina mkutano wa wananchi. Nachukua kero za wananchi. Tumbafu mmoja akasimama. Akasema, mzee na umri wake na kitambi juu. Yaani mimi nawaheshimu sana watu wenye umri na kitambi. Yaani naona watu wakubwa. Haleluya. Anasema, Mheshimiwa, makanisa ya kilokole anapiga kelele kila mahali, sasa tunafanyeje hivi na hivi? Akatoa kero yake akamaliza.
Tumbafu mwenzake mmoja naye akasimama akasema, Mheshimiwa, azana mimi kwangu karibu na msikiti, azana zinanipigia kelele. Nikasimama nikaanza kujenga hoja, nikamweleza yule ambaye anapigiwa kelele na makanisa ya kilokole, nikamwambia niletee jina la huyo mchungaji na hilo kanisa, uje. Kuja kuita mchungaji na yule pale, hata mna tatizo. Wakapeana taarifa kwamba muda wa ibada, kwamba kwani taratibu za ibada zikoje? Nikamwambia mchungaji usifanye hivyo, hebu weka taratibu vizuri, sauti weka ndogo. Taratibu unatakaje baba? Baba akasema unajua tunapopumzika tupumzike pumzike usiku apunguze. Ni vitu vya kawaida vya kuongeleka vikaisha. Lakini pale niliwajibu kwa hekima. Sasa yule mwingine anasema azana, nikamwambia wewe, mimi nimezaliwa hizo azana nazisikia mpaka leo, hazija kunipigia kelele. Wewe azana kupiga kelele saa ngapi? Eti jamani, hizo azana tumesikia toka utotoni eh? Nikamwambia acha ukorofi. Baba, wewe mwingine wewe njoo ofisini kwangu na huyo mtu nitashughulikia. Huyu azana kaa pembeni kwa sababu nilijua kwanza mimi ni Mkristo. Sawa eh? Kwa hiyo nisiingilie haya mambo sana nikaleta tatizo. Kwa hiyo mimi nadili na huyu Mkristo mwenzangu mpaka akae chini. Haleluya. Shida ni nini? Ila kila kitu kae vizuri. Yule mwenzetu akapiga makofi akafurahi na ile kesi kaisha. Ni hekima. Methali lazima usome ili upate hekima. Hekima ni fedha, hekima ni mali, hekima. Mimi maisha yangu yote sijakuwa na rafiki tunayelingana naye umri toka utoto. Sijajua kwa nini. Mimi marafiki zangu wote wanizidi miaka 10, miaka 7, mpaka leo ni wazee ambao naweza nikakaa naye kuwasikiliza hivi nikatulia, wazee. Sijajua kwa nini. Sijajua. Na baadaye nimegundua baada ya kukua kumbe nilikuwa nafanya jambo ambalo ni jema. Kuna kitu nakihitaji ili niishi vizuri. Haleluya. Kwa hiyo methali lazima uwe mtu wa nini? Wa methali ili upate hekima. Jambo lingine, turudi pale kwenye Wakolosai. Leo tuna somo sio refu sana lakini lina mambo mengi. Naamini tunaishi duniani au mnaishi mbinguni? Tunaishi duniani, lazima tujue jinsi ya kuishi huku na maisha mbinguni lazima tuyajue vile vile. Haleluya. Inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo za tenzi. Hapa na penyewe kuna shida. Tukianza kuimba hapa nyimbo za tenzi, tunaimba hivi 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 hivi, lakini hatujawahi kusoma hizo nyimbo za tenzi. Yaani kuzisoma kwamba hao watunzi walimaanisha nini na sisi tumaanishe. Yaani hatujawahi kusema hizo tenzi za rohoni ambazo si nyinyi mnazo, mkazisoma mkajua, ila mnazipenda. Kwa mfano, Yesu kwetu ni rafiki, si ndio? Si huo wimbo mnajua? Huo wimbo umetungwa na Joseph mwaka 1700 na something. Kwa nini alitunga huo wimbo? Alitunga huo wimbo wakati mchumba wake yeye, mchumba anatakiwa muoe, anakufa kifo cha maji. Leo, kesho ni harusi. Hebu unajisikiaje hapo? Mipango ya harusi imekaa, anasafiri na meli ili afike sehemu ya harusi, anafia njiani. Francis hajakaa vizuri, anakuja kuletewa habari mama yake yuko mahututi. Ndio akaandika lile shairi kwa ajili ya kumpelekea mama yake, na watu wakalipenda. Pamoja na yote. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba na tenzi inatuaminisha kwamba kuna wakati nyimbo za tenzi ni nyimbo ambazo unapokuwa unapitia changamoto, unapitia jambo lako, nyimbo za tenzi, kuna nyimbo ambazo watu walipitia wakazitunga, na wewe uziimbe utakutana jambo lako. Sawa? Francis yeye ametunga wimbo wa Kaa Nami, Kaa Nami Bwana. Mnajua? Mmeshausikia kwenye tenzi, mnajua? Yeye ndiye ametunga. Alikuwa na ugonjwa mwaka 1980, yeye alikuwa na tatizo la nini? La kifua kikuu, na ni mchungaji wa kanisa. Kaa nami Bwana. Wakati kipindi kile kifua kikuu hakina dawa, kwa alijua anakufa. Kwa inavyoelezwa kwenye historia yake, kwenye vitabu, wasomaji wa vitabu, najua nyinyi ni wavivu wa kusoma.
Bado niwasimulie tu, malizie hapa hapa. Alivyokuwa anaumwa katika hali ya kuumwa, akaamua kuhama kwa sababu kwao ni England, akahama sehemu nyingine. Ndio akatunga huu wimbo. Ikifika usiku anamwambia Bwana kaa nami tena, kwa sababu anaumwa. Na wewe muda mwingine ukipitia kwenye changamoto unaweza kutumia tenzi za rohoni kwa ajili ya kuongea na Mungu. Kuna wimbo mwingine ambao umeimbwa na ameutunga dada anaitwa Elizabeth. Nataka nikujue. Huyu dada alikuwa ni mwalimu. Nijaribu kueleza vitu ambapo mjue mnaenda kufanya nini, watu walifanya nini ili iwe nini. Huyu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi huko Marekani. Katika kufundisha kwake akakutana na mtoto mtundu, akampiga jiwe la mgongoni Elizabeth. Akakaa kitandani miezi 6 hawezi kutembea, lakini alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Ndio muda huo akaandika huu wimbo, nataka. Haleluya. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza tenzi za rohoni zikakugusa. Nishawasimulia story ya Acacia ambaye ametunga wimbo ule wa anasema ni salama. Anaitwa Acacia. Ni salama. Huyu mtu alikuwa ni mwanasheria. Na alivyokuwa mwanasheria nchini Marekani, na alikuwa ni tajiri mwenye viwanda. Siku ya siku moto ukazuka ukaunguza mali zake zote na document. Zote na document zote. Akawa maskini, bima ikashindwa kumlipa miaka hiyo. Akawa maskini. Akaamua kuhama kutoka Marekani kwenda Uingereza. Akaiambia familia yake iende Uingereza. Yeye anabaki kufanya maandalizi ili afuate. Mke wake na watoto 4 wakapanda kwenye meli. Wakiwa katikati ya bahari, bahari kachafuka, wakazama, wakafa watoto wake 4. Mke akabaki akiwa mzima, akaokolewa. Anakuja kupewa taarifa, mali zimeungua, amekuwa maskini. Anapewa taarifa na watoto wako 4 wamefariki. Anapanda kwenye chombo, anamfuata mke wake Uingereza. Anafika mahali pale ambapo meli ilifanya ajali, watu wanamuonyesha meli ilipata ajali pale. Ndiye akachukua karatasi akaandika, ni salama roho.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Haleluya. Inakufundisha wakati mwingine unapopitia jambo zito, usimkimbie Mungu. Ndio maana tukafundishwa kwa tenzi za rohoni. Tunaishi duniani, maumivu yapo, kuumia kupo, kuumia kupo, lakini tunasema ni salama rohoni, ni salama rohoni, ni salama rohoni, ni salama rohoni. Acacia aliimba ni salama. Haleluya. Na Mungu alibadilisha uteka wake. Alimkuta mke wake, akamchukua mke wake, wakaamua kuhamia nchi ya Israeli kwenda kufanya kazi ya Mungu bila kujua kufanya nini. Mungu akampa watoto wengine, akampa na mali. Haleluya. Kwa hiyo kuna muda mwingine hizi nyimbo unajua tunasoma unakuta sehemu watu wanasema, mfano kama wimbo unasema namba 114 nafikiria. Namba 114 nasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa.
Nashangaa nikitazama kama vilivyo.
Sasa sikiliza.
Huyu mtu aliyetunga wimbo huu aliondoka asubuhi, akatembea, mvua ikanyesha, radi zikapiga, wakaogopa, hali ikabadilika, wakajificha sehemu, mvua ikanyesha ikaisha. Baadaye mvua ikakata, akarudi nyumbani kwake amekaa, akafungua dirisha kutokana na hali, akaanza kuona hali imerudi shwari, mvua, majani, ndege wanaimba. Akasema wow, amazing, Mungu anafanya. Kwa hiyo kuna muda hizi nyimbo ni watu walitunga wakiviviwa na Roho kwa ajili yako, na wewe ukipitia changamoto usimame. Haijalishi mvua imenyesha kiasi gani, hofu. No, mwambie Bwana Mungu nashangaa kabisa. Nashangaa kabisa. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mzuri. Nina mambo mengi kuhusu vitabu hivi mimi napenda kusoma. Mimi nachukua naisoma kama, yani naamua naisoma kama kitabu, siimbi. Alafu nafuatilia nini? Alafu najifunza, inanisaidia. Na wewe itakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Namalizia jambo la mwisho kwenye hili jambo. Nilipokuwa naanza huduma hii, naiangalia safari ndio kwa nayo huduma. Sina mtu wa kunisaidia. Sina sehemu ya kuomba ushauri. Sijawahi kuwa mchungaji. Mungu ameniambia niache vyote nimfuate yeye. Naiona safari ni ngumu sana. Ndio nikamwambia Mungu, pamoja na wewe. Wimbo naupenda. Wimbo naupenda katika safari yangu. Na wewe inawezekana una safari yako yoyote, hautaiweza bila Mungu. Soma ya mashairi. Watu hao waliotunga hizo nyimbo walipitia, wakaamua kumpa Mungu utukufu. Na ni kwa ajili yako siku ya leo na wewe. Usiogope. Usiogope. Somo hili leo limekuja kwako kwa ajili ya kukutia nguvu. Mungu anasema kwenye kitabu cha Waefeso, kwa Zaburi, kwa nyimbo za tenzi, ndo kama hizi. Toka siku hiyo ndio maana mnaniona kila siku, mara nyingi nikija hapa nitakwambia namba 116. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Katika safari yangu hii, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Mahali hapa sikutaka ili mimi niheshimike, ili mimi niwe maarufu. Hapana. Hayo mashaka hapana, niondolee. Mimi sikuja kuwa mchungaji ili niwatishe watu, ili nilete ukakasi kwa watu, nifadhaishe watu. Hebu tuimbe wimbo mpaka mwisho.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu
Use safari
Tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka, sawa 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 na wewe, pamoja na wewe, pamoja na
Mahali hapa sikutaka iheshimiwe, na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe.
heri, heri nikute mashaka, sawa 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 na wewe.
Heri nikute mashaka, sawa na wewe.
Hallelujah.
Amen.
It is done. Hizo ndio nyimbo za tenzi ambazo Mungu anaongea na sisi kupitia hivyo vitu. Na wewe kuanzia leo kitabu hichi kikawe rafiki yako. Ukiwa umechoka, Usiwakimbilie watu, watakuumiza. Mtu anayekuumiza ni anayekujua sana, kwa sababu ulimpa nafasi ya kumweleza habari zako. Anakujua vizuri, huyo ndio anakuumiza. Atakuumiza kweli kweli. Kwa hiyo unapopitia changamoto usipeleke watu. No, msikilize Kristo. Imba nyimbo za tenzi. Ukisikia mtu anakusema vibaya, anakujua. Asiyekujua hawezi kufanya chochote. Mkimbilie Bwana unapopitia changamoto. Imba nyimbo za tenzi za rohoni. Ikibidi lia, garagara chini, ongea naye yeye. Habari yako ya ndoa, sio kila mmoja anaweza kumpelekea habari ya ndoa yako. Jifunze kumsikiliza Bwana. Ndoa ni mali ya Bwana. Simama. Biashara hivyo hivyo. Wewe ni mwanasiasa, unapenda siasa. Nisikilize niliyosimama hapa, nimefanya siasa miaka 15 au 16 nikiwa kiongozi wa kisiasa wa chama. Tulia. Hautakaa ushinda uchaguzi wowote ukiwa mtu wa kuongea ongea. Watu wakujue A, wewe unajua B, wewe unatembea na B. Ile A ndio wanaijua. Pamoja. No matter what, nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Hekima pale. Habari zako tafuta mtumishi wa Mungu. Ongea naye. Hautazisikia sehemu yoyote. Imeshindikana sana. Angalia kifua cha mama. Kama ana kifua nyamaza. Tafuta kifua cha baba. Kama baba ana kifua nyamaza. Rudi kwa Bwana.